Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikukaribishe katika siku ya 11 ya mfululizo wa maombi yetu, lakini pia mfululizo wa session zetu ambazo tunaziendesha mahali hapa katika channel hii. Na siku ya leo tunaenda kujifunza maneno ya Mungu kutoka kitabu kile cha Mwanzo sura ya 7 mstari wa 17 na wa 18. Kimsingi tumesoma kitabu chote cha Mwanzo sura ya 7, lakini concept za msingi ambazo tutaenda kuzifanyia kazi katika kipindi hiki ni mstari wa 17 na wa 18, ambapo anaeleza kuwa kadri mvua ilipoanza kunyesha, kwa kadri maji yalipozidi kuongezeka, ndiyo safina ilizidi kuelea. Kwa kadri maji yalipozidi kuongezeka, ndiyo safina ilizidi kuelea. Hiyo ndiyo concept za msingi ambazo siku ya leo nataka tuzifanyie kazi. Ingekuwa mimi ndio Nuhu niko ndani ya safina wakati ule maji yanazidi kuongezeka, yawezekana ningeogopa sana. Kama wewe ndio pengine ndio Nuhu afu uko ndani ya safina, wakati ule ambapo maji yanazidi kushika kasi, mvua inazidi kunyesha kwa nguvu, maji yanaongezeka sana, ninaamini kwamba ungeogopa kwa sababu ungefikiri ndio mwisho wa uhai wenu. Unajua nyinyi hamjawahi kupanda safina. Imagine kwamba wale watu hawakuwa na experience ya kupanda safina, ya kuingia ndani ya safina. Hawakuwahi kukutana na kitu kama hicho. It was their first exposure kwenye safina. Sasa wako ndani ya safina, alafu mvua inanyesha ya kufa mtu huko nje. Mvua inazidi kuongezeka, inazidi kuongezeka, inazidi kuongezeka. Bila shaka lazima kuna watu mle ndani walianza kusikia hofu. Maji yalipokuwa machache yawezekana hawakuogopa sana, lakini maji yalipozidi, maji yalipoanza kujaa, wewe ni shuhuda, ukiona mafuriko yanazidi kuongezeka, namna ambavyo watu huwa wanakuwa na hofu. Sasa the Bible says maji yakaanza kuongezeka. Mungu alikuwa amefungua koki zote, chemchemi zote zilikuwa zinatoa maji, chemchemi za chini na za juu na madirisha yote ya mbinguni, Biblia inasema kwamba Mungu alikuwa ameyafungua. Kwa hiyo yalikuwa yananyesha mvua, mvua ikazidi kuongezeka, ikazidi kuongezeka, ikazidi kuongezeka. Maji ya mafuriko yakaanza kuwa mengi, yakaanza kuwa mengi, yakaanza kuwa mengi, yakazidi, yakazidi, yakazidi. Cha kushangaza ambacho mimi leo nimetamani tushare na wewe, kwa kadri maji yale yalipokuwa yanazidi kuongezeka, ndiyo safina ilikuwa inazidi kuelea. Leo ninakutabiria katika jina la Yesu, kwa kadri majaribu yako yanapozidi kuongezeka, uimara wako utaongezeka. Kwa kadri majaribu yanapozidi kuongezeka, uimara wako utaongezeka katika jina la Yesu. Kwa kadri majaribu yako yanapozidi kuwa mengi, ndio ushindi wako utakuwa mkubwa zaidi. Kwa kadri majaribu yako yanapozidi kuwa makubwa, na ushindi wako utakuwa mkubwa zaidi katika jina la Yesu. Kama ile safina haikuzama wakati yale mafuriko yameongezeka sana, kama ile safina haikuzama wakati maji yamekuwa mengi, ninakutangazia siku ya leo ya kwamba kwa kadri unapozidi kupitia majaribu yako, ushindi wako utakuwa ni mkubwa zaidi. Ushindi wako utakuwa ni mkubwa zaidi. Ninakutangazia katika jina la Yesu, kwa kadri unapozidi kupata majaribu, na ushindi wako utakuwa mkubwa zaidi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Lakini ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 3 na wa 4, Biblia inaeleza zaidi namna ambavyo majaribu huwa yanaongeza imani. Na kama hiyo haitoshi, unaweza ukasoma kitabu cha Yakobo sura ya 1 mstari wa 2 na wa 4, ya kwamba tunapita kwenye jaribu ambalo ni kawaida ya wanadamu, lakini katika kila jaribu Mungu atafanya na mlango wa kutokea. Lakini utasoma pia kwa muda wako kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 9. Bado hayo yote yanazidi kuelezea namna ambavyo Mungu hawezi kukupatia jaribu ambalo huliwezi, huwezi kulistahimili. Lazima atafanya na mlango wa kutokea. Sasa kwa kadri unapozidi kupata majaribu, so long as uko upande wa Mungu, cha kufanya cha msingi na cha maana ni kuhakikisha kwamba uko upande wa Mungu. Kama uko upande wa Mungu, hata kama utapata majaribu mazito kwa kiwango gani, Mungu atafanya mlango wa kutokea. Mungu atakufanya kuwa imara zaidi. Mungu atakufanya kuwa imara zaidi. Ukaimarike katika jina la Yesu.
Ukaimarike katika jina la Yesu, ukaimarike katika jina la Yesu, ukaimarike katika jina la Yesu. Kwa kadri unavyopitia matatizo na majaribu, Mungu akakuimarishe. Kwa kadri unapopita kwenye maji mengi, hautagharikishwa kwa jina la Yesu, lakini utazidi kuenea, utazidi kuelea, utazidi kuelea, hautazama kwa jina la Yesu. Na kutangazia hauzami, hauzami, hautazama, utaelea kwa jina la Yesu. Ninakutangazia katika ulimwengu wa roho siku ya leo ya kwamba utaelea, hautazama. Karabaseketemayanda, kwa jina la Yesu Kristo hautazama. Yawezekana maji mengi ambayo yamekuzinga wewe, yawezekana ni magonjwa. Unadhani kwa kadri unapozidi kuumwa ndio kifo chako kimekaribia, na kutangazia ya kwamba hautakufa kwa jina la Yesu. Haufi kwa jina la Yesu, haufi kwa jina la Yesu. Utaishi uyasimulie matendo makuu ya Mungu. Yawezekana maji yaliyokuzonga wewe ni madeni, na unafikiri mwisho wako umefika. Rapateke yeterebashi karamanda, ninakutoa kwenye kongwa la madeni kwa jina la Yesu. Ninakutoa kwenye kongwa la madeni yanayokutesa katika jina la Yesu. Ninakutoa kwenye kongwa la madeni yanayokutesa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Rapatata ya taramanda, yawezekana majaribu yako ndiyo kongwa linalokutesa, na kutangazia, ninakutabiria kwa jina la Yesu ya kwamba harapataka yeterema, kwa kadri maji yalipozidi ndivyo safina ilizidi kuelea. Kwa kadri matatizo yalipoongezeka kwako, hayakukuwa ila yalikuongezea uimara, yalikuongezea ubora, yalikuongezea imani, yalikuongezea kuaminika, yalikuongezea tumaini, yalikuongezea msaada, yalikuongezea uimara, yalikuongezea sifa njema. Kwa jina la Yesu, pokea neema hii kwa jina la Yesu. Kwa kadri maji yalipoongezeka, safina ilizidi kuelea. Kwa kadri majaribu yatakapoongezeka kwako, utazidi kuwa imara. Karabasiketema, ninakuombea kwa jina la Yesu. Leo ni siku yetu ya 11, tunaendelea na prayer marathon. And in the mighty name of Jesus, I'm praying to you that God gives you power. Mungu akupe neema ya kuelea. Mungu akupe neema ya kuelea katikati ya changamoto zako. Mungu akupe neema ya kuelea katikati ya majaribu yako. Mungu akupe neema ya kuelea katikati ya kila shida inayokukumba. Mungu akupe neema ya kuelea katikati ya matatizo yote. In the mighty name of Jesus. Mungu akupe neema ya kuelea katikati ya shida na mapito unayopitia. Mungu akupe neema ya kuelea katikati ya nyakati ngumu unazozipitia. Mungu akupe neema ya kuelea katikati ya shida zote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nakuombea Mungu wangu akupe neema ya kuelea katika jina la Yesu. Siku yako imebarikiwa, ninakutuma ukafanikiwe, na kutuma ukabarikiwe katika jina la Yesu, na kutuma ukafanikiwe, na kutuma ukabarikiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen.